Okay guys, welcome back. Welcome back guys. Nelly Mchoraji here once again. Wacha nikuanzie na hii kadudu. Ni kadudu lakini kamnyama. Suzuki Jimny. Suzuki Jimny. Suzuki Jimny. Mtu wangu, aka kagari ni kadudu lakini aka ni ka off-roader. Kama unataka gari ya off-road ndio hii. Suzuki Jimny. Na utaamini bei. Cheki bei. Cheki bei ya hii, cheki. Cheki. 2.85. Hebu imagine. 2.85 na hii ni ya 1500 cc. So iko na viti hapo nyuma. Hii gari ni off-roader. Hii ni off-road. Kama unataka gari ya off-road, mtu wangu, Jimny ni mambo serious. Jimny ni mambo serious. Ukimaliza kuwatch hii video yangu, ingia pale YouTube. Ingia pale YouTube uangalie Jimny venye inapitanga kwa mitaro, kwa msitu. Aka ni ka off-road nani. Iko na eyesight, iko na cheki tu. Push to start engine. Iko na traction control, anti-collision hapo hivi, lane assist. Yani cheki tu. Suzuki Jimny for those who know. Aka pia pesa ikaingiana vizuri, naweza kanunua. Nikuwe naendanga nako huko off-road on Sundays. So hiyo ni Suzuki Jimny. Gari moja poa sana. Then tukitoka kwa hiyo, kuna tududu tungine tuko huku. Kuna haya, kuna hii lori hapa. Kuna hii lori iko hapa hivi. Isuzu Elf. Kuna hii lori iko hapa. Isuzu Elf 3.7. Kumbuka kuna ndege zipita huku, nishakwambia. Isuzu Elf. Kama unataka lori ya kuhamisha watu, ya kubebea watu vitu nini, ndio hii Isuzu Elf. Iko in good condition. Hii ni as good as new. Ndio hiyo. Unaona venye nakuchapia sunlight hapo ikae cinematic. Video ikae cinematic kama movie. Bana, hebu tumeni kitu bana. Unaona venye na niko huku hivi kuonyesha hizi. So hii ni Isuzu Elf. Kumbuka hii ni lori, cheki tu. Huko nyuma ni mrefu, unaweza beba kila kitu. Nakumbuka unaweza pandisha juu kitaka. So hii ni Isuzu Elf. Unaona unaweza beba kila kitu huko Isuzu Elf. Let me show you once again. 3000 cc fully loaded, 3.7 million peke yake. 3.7 million only. Unapata hii lori na ni Isuzu Elf. So changamka if interested. Changamka uchukue hiyo gari. Acha nikuonyeshe nyuma pia. Kuonyeshe nyuma. Ndio hiyo Isuzu Elf. Hii ni Isuzu Elf. Okay. Haya. Tukitoka kwa hiyo tukuja kwa hizi za 650 cc. Hizi ni gari za nini? Acha nikuexplainie. Hizi ni gari zenye unaweza nunua unaweka kwa online taxi business. Hizi ni gari unanunua unaweka online taxi business. Na hiyo haijawekwa bei.
So acha niachane na hiyo cause haijawekwa bei. Let me deal with this, eh? Let me deal with this. So hii ni Suzuki Wagon R ya 2021 650cc, unaipata na 1.03 million. So hii ni gari unaweka kwa Uber, Bolt, Faraz, yani any online taxi business, alafu utakuwa unapewa 1500 per day ama utakuwa unapewa 9000 per week as the owner. Na kama wewe mwenyewe unajiendeshea utakuwa unapata much much more than that. Okay? So hutu ni tugari twa Uber. Ni tugari twa Uber. Vipi? Sikuchukui, usijali. Yeah. So kuna mtu analala hapo ndani, sitaki kumsumbua. Ndio hiyo gari. So changamka kwa hiyo gari. Haya, tukuje kwa hey, cheki hiyo colour mtu wangu. Gari za nguvu. So this is Mazda CX-5. Acha nitakuonyesha detail, acha nikufungulie ndani. Hii ni Mazda CX-5. Mazda CX-5 2500cc fully loaded, unaipata na 3.2 million, ndio hizo namba. 3.2 million ndio hiyo namba. Cheki tu hiyo gari. Mazda CX-5. Hii gari imependwa sana of late. Eh? Imependwa sana Kenya. Hii gari imependwa sana Kenya. Kuna hata one of the YouTubers anaitwa Explore TV, yeye pia huimport magari. Ukicheki Explore TV pia yeye alinunua CX-5 kama hii, aliimport. He's a great guy. Tushai meet naye huku mara kadhaa. So ndio hiyo, cheki tu Mazda CX-5. Kumbuka hii ni Mazda CX-5 all wheel drive, Skyactiv technology. So hii ni wine red. Cheki tu. Hii ni clean, hii ni new import. I think this is a new import, very clean. Hii ni gari very clean. Very, very clean. Cheki tu. Look at that. Uko na screen hapo. Unaona inakuonyesha mlango moja imefunguka. So iko na i-stop. I-stop ni idling stop. Iko na lane assist, iko na rear view, iko na parking sensors. Yani iko na Cheki tu. Hizo ni in good, iko mpaka na eyesight hapo mbele. So changamka uchukue hiyo gari. Haya. Halafu tukuje kwa hii. Tukuje kwa hii. Hii ni Toyota Vellfire. Toyota Vellfire inakuanga, Toyota Vellfire ukuwa nini yenye imeomoka. Toyota Noah yenye imeomoka. Toyota Noah ikienda group of schools ndio itakuwa Toyota Vellfire. So hii ni luxury, zile luxury vans, eh? Yani ni kama Noah lakini luxury. Haziyuko same. We are not the same. Cheki tu. So hii ni luxury. Cheki seats, bucket seats, unazama ndani vizuri. Hizi zinakuanga gari smart sana. Cha nikuslide doors. Cheki tu, cheki hizo seats. Unaona? Are you seeing what I'm saying? So Ona tu. Unaona? Seats, check hiyo seat. Alafu iko na utu tu seats twa sideways huko nyuma, ama ucreate kwa boot space, whatever you decide to do with it. So this is Toyota Vellfire. Na hata sijakuonyesha price. Sijakuonyesha price. Wacha tugeuke ndio nitakuonyesha price the other side. Look at that. Look at that. So hii gari hii ni kaa uko na familia, unataka mwendange kutembea na unataka tu van ya kifamily, time ya kwenda kupari, kwenda kuzunguka kidogo, kuchapa ka road trip, unaweza nunua hii badala ya Noah, because hii ni ya kifahari. Unaona, hii ni gari ya kifahari. So iko na push to start ignition, power windows kama kawa. Iko na mileage ya ngapi? Sijui kama utaona vizuri. 1.56. Na hii gari ni pesa ngapi unauliza? Let me show you the price. So this is Toyota Vellfire, ni gari ya 2017, fully loaded, inatoka 3.2 million. Na ndio hiyo namba. Hawa ni Revo Motors. Hawa washaniambia niende niwarekodie huko kwa kayadi yao. Nitakuja enda huko. Wanakuanga along Lang'ata Road. Revo Motors. So nitakuja enda kuwarekodia. Washaniambia mara mob niende ni record magari zao niwapostie YouTube. So hii ni gari ya kifahari, wanakuanga na deals mzuri sana. Na hawa gari zao mingi ni new imports. So changamka, kuja uchukue hiyo gari. Kuja uchukue hiyo gari. Haya, tukitoka hapo I think tumemalizana na Revo Motors kweli. Lakini wacha nikuonyeshe hii pia. Hii si ya Revo Motors, but since niko hapa let me just show you. Hii ni Nissan NV200. Nissan NV200. Hii inakuanga van ya deliveries na nini na nini na nini. So hii gari hainanga story mingi. NV200, it's a reliable vehicle, it will serve. Sasa huyu amefunga, hata Revo Motors hawajafunga. Atufunga magari unibo. Mtu wangu, tufunga magari unibo sana. So sasa hiyo juu imefungwa tutaendelea nayo. Acha tuende. Kuna Honda Fit hapa. Kuna Honda Fit. Ya, kuna Honda Fit hapa. Alloy rims. Hii sasa ni Honda Fit ya mkulima mdogo. Gari ni ya 2003. Pata na 495 peke yake. 495 unapata hiyo gari. Look at that Honda Fit. Honda Fit, ubaya kuna ngoma ndani. Honda Fit. Honda Fit. Unaweza nipunguzie hiyo mziki kidogo juu ya copyright?
Kweli kweli.
Ukiweka YouTube na hiyo mziki. Yeah, so ndio hiyo. Look at that. Manze, Honda Fit ya bei poa sana hiyo. Unaona? Wenye mlikuwa mnaulizia Honda Fit, ndio hiyo ya bei poa sana. And it is slightly negotiable. Slightly negotiable. Kumbuka nishakwambia hizi viti zinainuka na pia zina. So Honda Fit ya bei poa sana. You see?
From Mabetia.
Honda Fit. Honda Fit Sport. Unaona? So kama ulikuwa unataka Honda Fit ya bei poa, ndio hii. Ndio hii Honda Fit ya bei smart sana. Unaona? Bei fit sana.
Kwanza wanaulizianga Honda Fit na naona hii bei yako ni mzuri. Wacha niwaonyeshe vizuri sasa. Na hiyo gari. Unajua moba zichezangi hii bei. Zinakuanga more than that. So umeweka bei poa hii. Niko sure watu watachangamka. So Honda Fit mtu wangu. Honda Fit hii umewekewa bei poa sana mtu wangu, for sure. Look at that. 495 peke yake. Unaona? So call that number, nigo ukuje uchukue hiyo gari 495 bana. That's a very very good deal. Acha nikuonyeshe nyuma tena. Acha nikuonyeshe nyuma tena. Look at that. Yeah, so changamka ukuje uchukue hiyo gari. Safi.
Ona mguu si China.
Eh? Eh?
Mguu unaona si China.
Kabisa, kabisa. Hii iko sawa. Hii hata kuna mtu pia alikuwa, wacha nitamtumia tu personally nione. Yeah, so that was Honda Fit. Hiyo ni Honda Fit ya bei poa sana. Alafu tukikuja huku,
Mimi niliwagojea jana. Ile gari ilikuwa napitia hivi.
hii haijawekwa bei. Hii haijawekwa bei. Haya, hapa kuna kama Mercedes-Benz kamdudu. Ala. Hapa kuna kama Mercedes-Benz kamdudu mtu wangu. So aka ni kagani? Aka ni kadudu kama Mercedes-Benz. Aka kanaitwa Mercedes-Benz A140. A140 that 1400 cc 380 peke yake. Mtu wangu 380 na uko na Mercedes. Alafu mnasema siwaleteangi deals. Cheki tu 380. 380. Acha nikuonyeshe tena. Kama unadhani ni jokes. Unaona? 380 peke yake hiyo gari. Walai, kako na wood finishes hapo, automatic. Kai. We, mtu wangu. Badala ya kununua utu tu tududu, si ununue dudu ya Mercedes, bado utakuwa na heshima. Haka ni ka unique. Na kako juu vizuri. Aka nice kajui mtu wangu, nimekaona leo. Mercedes kumbe mko na tududu. Look at that. Imagine iko mpaka na alloy rims. Hii ni Mercedes-Benz A140. Mtu wangu, wacha nimalizie na hii. Yani msiwahi sema sijawaletea deals. Aka nika deal. Haka mtu wangu, aka nika deal, aka nika dudu man. Utakuwa uko na Mercedes, mtu asikwambie. Ai. Na kakona, ona kakona legroom poa. Mercedes. Haya. Iko na hiyo cheki cheki yake ya kupandisha. Oh, unique. Iko na wood finish hapo. So iko na kasauti hapa ukifunga hiyo mlango ya nyuma, but sio gari mpya, so ndio hiyo inaenda hadi look. Mercedes. Uko na kangoma hapo. Seats ni safi, look. Yani hakuna excuse mtu wangu. Kumbe kila mtu anaweza own Mercedes. Unajua ukikutana na mtu akwambie, Nelly uko na gari gani? Niambie uko na Mercedes. Anakuheshimu. Wacha. Mwambie, niko na Mercedes. Alafu unatokea na aka. Hautakuwa umemtrick, si ni Mercedes. Mercedes ni Mercedes. Cheki ndi yako. Hata wacha nimalizie hii video hapo. I'm so impressed. Hiyo bei jo 380 peke yake. So guys, nikiwaletea tu deals kama utu manze, nikiwaletea tu deals kama utu, unaingia pale M-Pesa. Juu mimi nakuwekeanga hizi video every day, every single day. Every single day nakuwekea magari zinauzwa hapa. So unaingia pale M-Pesa, Kale kaso mbili kako hapo unanirushia, so tatu, so nne, so tano, thao, thao mbili, thao tatu, unanirushia manze. Hizo dondo zinanipeanga bundles because hizi video zinakuanga ngumu sana kuedit. Kuedit ni post video moja inakuanga around 14-15 GB. So huwezi upload na wifi. Ukiupload na wifi ita take sijui ni 2 days. Na saa hiyo nyinyi mnangoja magari. So inakuwa ni tricky sana. So mi hununua bundle za Safaricom manze, alafu nanunua tu zinga la GB plan, alafu na post. So una support channel manze, unatuma kitu, namba ni 0729532980. Namba ni 0729532980. Alafu ndio unakuwa umesupport channel. Nikikuja huku pia fare nini, nakuwa nimepata fare. So wacha nikumalizie na haka. Hii gari huwa inaitwa Suzuki Alto. Huwa inaitwa Suzuki Alto, lakini hii imekuwa rebadged by Mazda, kwa hivyo inaitwa Mazda Carol. Unaona gari? Unaona ndege? Na kuonyeshanga magari na ndege. Hiyo ndege inaenda Wilson Airport. Wilson Airport iko on the other side. So hii ni Mazda Carol, lakini kumbuka hii ni Suzuki Alto. Aka unakapata na 650 na kagari kenyewe ni 650 cc. Kagari kenyewe ni 650 cc. So kenyewe ni 650 cc na kanatoka 650. Aka kagari ni ka 2017. So bado kako eligible for Uber. Nimekwambia ka unaekanga Uber ama Bolt ama Faraz. Although nilisikia Bolt inataka kufunga Kenya, but bado kuna Uber, kuna Little Cab, kuna so many online taxi business. Unaeka huko hii gari, utakuwa unapewa, ukinunua alafu uweke dere, utakuwa unapewa 1500 every day ama 9000 every week. So ni venye mtasikizana na dere wako. So hivyo ndio kanaenda. Alternatively, nishakwambia aka kagari unaweza nunua as your personal car. Most people don't consider this as their personal car, lakini unaona venye unaenda kupanda Super Metro, unapanga line hapo, unanyeshewa, mtu anapita sijui amekugonga na nini na gunia amebeba. Hapana, nunua hii gari as your personal car, customize hapo mbele, weke mziki ka screen. Hii utakuwa unaenda nayo job na unarudi, na unaweka tu mafuta ya 200. Unaona venye mafuta sahii inasumbua, utakuwa unaweka hapa mafuta lita 1 na unaenda penye unaenda. Mafuta sahii ni ngapi? Is it 230 something? Nilisikia sijui leo wamereduce mafuta. April wametangaza wamereduce na 10 bob. So itakuwa 220 something. But imekuanga 230, 232. So haka unaweka hata hiyo lita 1. Hiyo 232. Na unaenda job na unarudi na uko sawa. Aka ukiweka full tank unaenda karibu sijui ni wiki ngapi. Na full tank ya hii gari inakuanga ni 4800 ama 5000 kitu kama hiyo roughly. So hii unaweza nunua pia as your first car. Kama we ni hustler pale, nunua hii. Hii si gari ya story mingi, lakini sasa hii si ya long distance. Hii unanunua especially kama unazungukanga tu Nairobi kwenda job kurudi. This is a perfect car for you. And I'm glad you guys are recognizing that step by step. So huku ni kabaza magari hukuwa every Sunday, unaona ni venye zinatoka saa hii. Ndio ile Talanta Stadium pale mwisho, ile Talanta Stadium inafaa ikuwe launched na Kasongo. Kasongo inafaa ilaunch. So huku ni car bazaar. Wacha twende, iko Jamhuri Showground. Guys, let me go now. Thank you so much. Subscribe, like, share, comment. Niambie gari unataka next time takuja kukuangalilia, but for now I think tumalizie hapo. Tumalizie hapo, nimechoka mbaya sana. Nitumie kakitu bana, support channel. Bye bye, take care. Namba ni 0729532980. Namba ni 0729532980. Kuna Nissan March hapa lakini sitakuonyesha, ama nikuonyeshe tu bei. Acha nikuonyeshe tu bei tukiendanga, si ndio? Kuonyeshe ndani. Hii ni Nissan March. Hii ni Nissan March. Inatoka ngapi? So 4 peke yake. Ni gari ya 2012. Gari ya mkulima mdogo. 400 peke yake uko na gari. So hakuna excuse.
Huku unapata, unaona hiyo sunlight venye inatokea huku, unapata gari zote. So thank you so much guys, see you on the next one. Bye bye.